Jamani, tunafunga duka hapa jamani, mimi mtu asiniingilie kabisa kwenye biashara yangu, nitampiga mtu jini linaitwa Kunta Kinte. Ole wake mtu aniingilie jamani, mimi sitaki mambo ya kuingiliwa. Sijui mdomo, sijui kupigana, ni jini pa chali, umeisha mjini, uonekani tena. Jamani, tunafunga duka hapa jamani, mimi mtu asiniingilie kabisa kwenye biashara yangu, nitampiga mtu jini linaitwa Kunta Kinte. Ole wake mtu aniingilie jamani, mimi sitaki mambo ya kuingiliwa. Sijui mdomo, sijui kupigana, ni jini pa chali, umeisha mjini, uonekani tena.
Hii ni video ambayo Jacqueline Wolper ameiweka kwenye peji yake ya Instagram, na hii ni baada ya vita ambayo imetokea wiki hii, ilikuwa ni Alhamisi kati ya Niffer na Rest. Hao wote ni wafanyabiashara, na hii ni vita ya kibiashara tu, kila mmoja akijaribu kuonyesha kwamba anauza vitu original, mwingine anauza vitu fake na mambo kama hayo. Kuna udanganyifu kwenye masuala ya bei. I hope umeona hizo stories zote zimeshapanda hapa. Sasa wafanyabiashara wengine sasa ambao ni kama Jacqueline Wolper ambao nao wanafanya biashara na kutangaza huko mtandaoni, wameona wasikae kimya, naye ameamua kuweka video hiyo kusema kwamba watu wasije wakathubutu kumuingilia kabisa kwenye biashara yake, ama kuisema ama kuikosoa vyovyote vile, kwa sababu ndo hivyo sasa hivi watu wamekuwa na hayo maswali, especially wateja wamebaki njia panda kuamini ni upi mkweli, yupi ni mwongo, na yupi anauza bidhaa za ukweli, yupi anauza bidhaa feki, au sio? So ni issue ambayo kiukweli imezua maneno mengi sana huko mtandaoni, watu wakishambuliana, especially Niffer na Rest, back and forth, na mpaka sasa hivi bado hayo mambo yanaendelea, au sio? So Wolper anasema yeye hataki mchezo kabisa, mtu asijichanganye hata kidogo akaingilia biashara yake. Unafahamu anauza mafuta ya ngozi, lakini pia na biashara ya vitenge na vitu vingine vingi sana. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.